Nisikilize kaka, siku zote mwenye kilanga ambiwi pole huambiwa koma, niambie koma. Kaka, kesi ishakuwa ngumu. Yaani kama kaka kaficha kikombe baada ya dada yake kuvunja ungo, sidhani kama tunaelewana. Usichoelewa we nini kaka, kesi ishakuwa ngumu. Yaani kama waziri wa ardhi kastaafu ana maeneo, sidhani kama tayari tena mdogo wenu huko.
E bwana, kutoka mjengoni mpaka kitaa tunatembea, tumekutana nani? Ni mmoja kati ya ma content creator ambao bwana wamejikusanyia kijiji Instagram, lakini pia TikTok. Kuna misemo ambayo unakutana nayo mitandaoni, ukisikia kesi ishakuwa ngumu kaka, basi hapa tunamzungumzia nani? Huyu ni Kishop Master, tuko naye hapa na mimi ni Sami Baby. Sisi wote 69Mediatz, endelea kuwa nasi mpaka mwisho. Bwana Kishop Master, mambo, tumekutafuta, umejificha, umejichimbia.
Kama kawaida nimepatikana, wasakana waonana, hamna mambo mengi, mambo mengi.
Tupigie ule msomo wako ule ambao unakufanya unakusanya mashabiki wa kutosha.
Halo kaka, kaka uko nyumbani? Weka loudspeaker watu wengine wasikie. Nisikilize kaka, siku zote mwenye kilanga ambiwi pole huambiwa koma, niambie koma. Kaka, kesi ishakuwa ngumu. Yaani kama kaka kaficha kikombe baada ya dada yake kuvunja ungo, sidhani kama tunaelewana. Usichoelewa we nini kaka, kesi ishakuwa ngumu. Yaani kama waziri wa ardhi kastaafu ana maeneo, sidhani kama tayari tena mdogo wenu huko.
Huyu ndo Kishop Master bwana. Huu msemo kwanza ulianzaje ama idea ulitoa wapi?
Njaa tu hizi.
Kwa ulikaa tukashikwa njaa msemo ukaja.
Siku nimekaa na kula kajifanya napiga simu, halo bwana, mimi niko kituoni nimekamatwa hapa, haina haja ya kuja nyie, haina haja ya kunitafuta nyie tulieni mpaka saa 12 mimi nitakuwa nishatoka. Kwa hiyo nilikuwa napiga simu kuambia watu mimi ndo niko ndani, lakini kuna muda nikaona naonaje mimi nitengeneze kwamba watu wao nitumie hela mimi nikashughulikie kesi hizo. Kwa nikaona mimi sasa niwe dalali wa kuwatoa watu vituoni.
Okay.
Kwa nikasimama ile mimi sasa ndo napiga simu kule, napiga simu huko.
Kuna maneno ya Kiswahili kidogo yameingia humo kwenye huu msemo wako nimesikia hapa. Kwani ndugu yetu kabila gani?
Mimi mtoto wa Tanga raha, Tanga iweza. Sema hamna njaa tu zikibidi.
Tanga ndo vitu vyenu hivyo.
Mtu wa Tanga bwana.
Ulishakutana na kesi labda kwamba umeiba content ya mtu, kwa sababu kuna baadhi ya ma content creator wanakutana na kasumba kama hiyo, kuambiwa kwamba ameiba idea ya mtu na ikaenda mjini. Kwa upande wako vipi?
Kwa upande wangu kuna nilisikiaga tu, sasa sina uhakika, walisema kwamba Mkojani anasema kwamba Kishopo alivyokuwa anapita ni yeye, lakini ukiangalia Mkojani na mimi kuna tofauti. Yeye ni Mkojani, mimi Alhabibi Andete jiitu min fini ajid kama navisha utaasha dara.
Awe.
Sasa yeye anakuwa ni Mkojani, mimi mtu wa Uarabuni, ni tofauti kabisa,
Okay. Kwa kitu ambacho kinamtofautisha Kishop Master na ma content creator wengine ni kipi?
kwamba ana utofauti. Waarabu wanasema atofauti huwa baina shay'i wa tofauti na kwa kati ya kitu na kitu. Tukiangalia waigizaji wa Kimakonde wako wengi, wa Kipemba wako wengi, sio nini. Sasa Kishopu tofauti wake anakuja kwamba ana karakta yake ya Kiarabu, ni mtu wa kubadilika badilika, anaweza kacheza kama mtu wa Mombasa, kaja hivi Kiswahili. Hapa nipo Kishopu hapa ndio kwenye kesi ishakuwa ngumu. Tukienda fi lugha al-arabi wa arabuni na kwa alhabibi andete, watu wananiita andete. Alafu tukienda Mombasa watu wananiita mzee Mgambile. Kwa hiyo nabadilika kutokana na mazingira.
Okay.
Naweza nikatumia karakta ya Jamaica, Jamaican people. Buddha man the way of Danny Blood. I said the fire bless. Kwa hiyo Kishopu iko tofauti.
Kwa hiyo unacheza kila kona.
Yani sina kazi moja kama sindano, maana sindano kazi yake ni kushona tu. Mimi nachanganya.
Wewe ni noma. Nimepitia content zako, kuna content ambayo nilikutana nayo bwana, ulikuwa ukikata mibuno ya taarabu. Ndio nikasema ndio kwamba wanaume wa Tanga ndio mmejaliwa kiasi hicho.
Sio watoto wa makorora kulinga asili yetu. Tunapenda si watu wa pwani, kwa tunapenda kusikiliza radha tofauti tofauti, baibuda nini, kwa watu wa pwani taarabu nini ndio vitu vyetu, muziki wa taratibu taarabu.
Vile viuno umejifunzia wapi?
Vile viuno na ndugu yangu anaitwa Dobi Mkongwe huyo, kidogo ndo ananifuaga fuaga huyo.
Wewe, kwa anakufundisha.
Ndo ananifundishaga bwana, hilo lipige hivi, bwana lipige hivi. Na nikikipiga kinanyooka kama funza anakimbia jua la saa 7.
Like, mimi nilikiona.
Unansisimua nywele.
Lakini ile video ilifanya watu wakazungumza ya kuzungumza. Kisha bwana hatumuelewi, ameanza na kukata viuno hivi na vile.
Unajua mpaka tuna posti tunakuwa tunakubaliana na yote. Ndio maana tufungagi comment linalokuja inshallah. Kwa hiyo kila mtu anazungumza kivyake. Kuna mwingine zamani alikuwa oh, tumechoka kesi ishakuwa ngumu, ndo kwanza video ya kwanza, pili, ya tatu mtu anakuambia oh, tushachoka kila siku wewe, watu wakaanza kumtililikia. Kuna mwingine ndo kwani kwa sisi tunatafuta raza tofauti tofauti. Acha waongee, acha wafanye nini, iko hivyo. Kwa hiyo atachozungumza, kwa sababu mimi I don't care. Ndio maana mara nyingine huaga tusomage hata comment, kwa sababu ukisoma comment itakuchanganya na comment nyingi unaachana nazo. Basi
Ukikutana na comment ambazo zinakutukana ama zinakuoneshea lugha chafu, huwa una react vipi ama unachukua hatua gani?
mara kwanza nilikuwa naleta Uswahili kweli, yani ulikuwa ukinipa nakupa afu nakublock.
We.
Sasa nikasema nitablock wangapi? Kwa hiyo nilikuwa mimi Mswahili, mimi dakika mbili mbele. Wengine tena mimi nakuja juu nakupa, yani usanii nauweka pembeni na Mswahili sasa nakupa. Kwa hiyo nitakutana juu. Mimi sio mazingira, mimi sio kishua bwana. Uswazi take away.
Naona. Naona.
Sasa nikajifunza kaona huyu mtu kama nani anasemwa fulani anasemwa sana na yeye kila siku anaondoka. Sasa ya mimi nini nianze, nikaona ngoja tu niwapotezee. Kwa acha mtu wa comment anavyojua, sisi hatujali. Tunachotaka kuona kwamba kazi zangu zinaenda, watu kila siku wananipokea.
Ndio. Hatukukuona wewe kujitokeza kuchukua fomu bwana. Wasanii wengi wamechukua fomu, tunapaka kina Mkojani mpaka wakalia mitandaoni huko.
Mimi sipendagi kiki, maisha ya kiki siyapendi. Yaani kuna mtu anapenda tu akae azungumziwe kwamba bwana ikaenda kuchukua form nini. Lakini maisha yao siyapenda. Yaani kwamba kitu kina trend eti dakika 0 na umekuja. Sasa unaona kama wewe unatembelea kiki, sio yani sio kichwa chako thinking capacity yake inakuwa ndogo. Ukisikia bwana kuna kitu fulani umekuja, kuna kitu fulani, ndio vitu vingine tunaviachaga tu vinapita, tunapambana upande wa pili, tunaondoka.
Content zako ni aina fulani vya comedy. Hujawaza kwenda kwenye stand up comedy?
Sio kama sijawaza, upumbavu huko mwingi ndani umeandikwa.
We.
Sasa mimi target yangu zamani ilikuwa kwanza kwenye social huko nizishike, hata nikisimama pale sijafanya chochote ucheke, kwa sababu ukifikiria huyu vitu anavyofanya huko lakini jukwaa sina pressure nalo, kwa sababu jukwaa linahitaji tu unaleta kitu gani, yani iko hivyo. Kwa hiyo jukwaa sina pressure nalo.
Kuna kauli ambayo imetrendi, mmoja kati ya comedian alizungumza kwenye baadhi ya media na kusema kwamba kuna baadhi ama asilimia fulani ya comedian wanapitia changamoto ya afya ya akili. Wewe hilo ulizungumziaje? Ni kweli macomedian ndio mko hivyo kwamba eti kuchekesha watu sio kazi ndogo, kwa hiyo kunakuwa kuna kichangamoto kidogo kimeingia?
Hapana, unajua sisi tunafanya kazi tunaipenda sana, kwa mwisho wa siku ni muda wote tunajiona kama tuko ile location. Ni kama askari jeshi muda wote yeye anajiona yupo kwenye, yani yuko kambini, yuko wapi. Ndio maana hata mtaani mkigusana kidogo unakuta na panic nini, kwa anajiona bado yuko kazini. Kwa hiyo na sisi huwa muda mwingi yani akili zetu tumehamishia kwenye kazi. Kwa hiyo muda tunapenda kitu tunachokifanya. Kwa ndio maana tunaonekana makini kidogo ile.
Kidogo akili imeshika.
Lakini kuna watu wewe uangalia mtu kama Mboneke unaona kabisa yule ni kicha. Mboneke ni kichaa wa comedy.
Lakini kwa nini umwangalia Mboneke tujawaona wengine? Makomedian ni wengi.
Sawa, lakini Mboneke kichaa wa comedy.
Lakini ushawahi kuanza kufanya kazi na Mboneke?
Mimi sijawahi kuwaza, lakini mi naamini ipo siku nitafanya, kwa sababu wote ni wamoja. Hajakaa tu kwenye engo yangu kwamba hichi kitu kinamhitaji mtu fulani. Nikisema hichi kitu kinamhitaji mtu fulani, natoka naenda. Hichi kinamhitaji mtu fulani, natoka naenda.
Okay. Sawa. Wewe na makomedian wengine mna socialize vizuri? Ama wewe ni wewe na wao ni wao?
Ndio maana ninavyosemaga alhabibi ndete jitu min fin jitu dar rajulu minan nas, mi mtu wa watu. Sina mtu ambaye nakunjana naye, wote makomedian wote wanamjua Kishopu ni nani, hata siku moja, hata siku moja, kwa sababu wanajua Kishopu ni mtu aina gani.
Hawakuwekei jealous? Okay. Kishopu pia stare yake kubwa ni nini?
Style yake, style, bwana Kishopu bwana, sitaki kuongea uongo.
Stare yake kubwa ni nini?
Kishopu anapiga vitu vingi Kishopu.
We, unavyokupa steam
Kishopu anapiga vitu vingi bwana.
kama nini?
Mkubwa wewe. Kishopu, mi unajua ndo umri wetu. Kwa hiyo tunagusa vitu vingi.
Kishopu ni mtu ambaye akiamua kutoka anaenda sehemu VIP ama sehemu local tu za kawaida, ili mradi anakuwa na watu ambao anaweza kaendana nao kwenye cycle yake.
Sasa hivi Nafanya kawaida, ila nikija kufika kwenye stream ndo atakoma.
We.
Nimefika, lakini binafsi mimi naona bado nataka nifike kwenye stream kule ngiki. Hapo sasa ndo naweza kasema hapa nafanya hivi, hapa nafanya hivi. Lakini saizi naweza katoka changazo kama umenikuta niko mtaani tunaishi, lakini ingekuwa saizi nishajifungia ndani tena brand, si unajua. Lakini nitafika stage, nitafika, nikifika kwenye stream ndio nabadilisha kila kitu.
Sawa. Okay. Hiyo unaona ni sahihi?
Mimi binafsi iko sahihi. Ndio maana mimi sitaki.
Kuwakataa wana wa zamani na kukaribisha wana wapya ambao umeendana nao.
Na sasa ile ujue inakuja vipi? Sometimes unakuta mtu anabadilisha wana. Unaona kama hivi kwenye interview hapo unanioje kwenye interview. Interview kisharuka utashangaa simu inaingia. Oya vipi? Na shida na 20,000. Wanajua sisi tunapata hela. Kumbe sisi tunajitangaza, tunatengeneza nani zetu, brand zetu. Sasa ndo mtu dakika za mwisho anaona, shikaji vipi, ndo ana change number, anabadilisha marafiki. Kwa sababu ya vitu vidogo tu anahisi labda kwa sababu unaonekana pale, unaonekana kwenye media, bwana yule atakuwa na pesa. Kumbe hamna.
Mpira vipi kwa upande wako?
Mpira, mimi mtu mbaya, uwalidi wa barafu, niache nicheze rafu namba 5 ndo sentafu.
Unacheza namba 5?
Alikuwa apiti mtu.
We.
Mimi ninavyokuambia.
Usiniambie.
Yaani muda wote kesi inakuwa ngumu.
Kipaji kikaenda wapi?
2009 kipaji kilipotea baada ya babangu tena kuniambia wewe acha mpira kaa kwenye kiduka hichi. Ndo kishopu kilipotokea.
Ah, ndo kishopo. Kwa hiyo maana halisi ya kishopo ilikuwa ni
Nilikuwa ni kiduka, nilikuwa na kilibrary changu hicho, nakodisha CD, nauza vocha, na chaji simu, mambo kibao, zinauzwa sigara hapo, zinapigishwa simu. Sasa kuna bwana mmoja kanapita, anauliza, alikuwa anaitwa Suma, wewe sasa hichi ni kiduka au kishopu? Kaambia hichi kishopu. Kwa hiyo Musa Kishopu. Basi Musa Kishopu, Musa Kishopu.
Chukua ukaongeza master.
Ikakaa master. Tukaika the comedy genius.
Awe. Tangu umeanza hii kazi mpaka sasa hivi una muda gani kwenye masuala mazima ya content creation kama unavyofanya?
Mimi mkongwe.
Lakini watu wameanza kujua hivi karibuni. Kwa nini na ulikuwa wapi na ulijichimbia wapi?
Maisha unafanya, unaenda chwa, kuna muda wa kodi ukaribia, unakuwa uende location, unauza mwenye nyumba tena, unaacha kufanya content, unaanza kutafuta pesa pa, pa, pa. Ukipata tena taa, ukirudi tu watu wamekusahau. Na social media zinataka muda wote umeonekana. Sasa ukiposti cha umetulia, watu wanakupoa. Kwa maisha yanasababisha ile na hatuna tuseme hatuna labda kuna uongozi, labda nikienda nitalia nitafanya nini. Tukiwa na uongozi sawa, unaenda unafanya nini, kwa unakuta uwezo ukapoteza, ila kwa sababu many alone, ufanye hivi ufanye hivi ufanye hivi. Kwa hicho kitu kilichukua muda mrefu. Kwa sababu kuna kipindi nilikuwa niko hivi, nikaja nika drop, bwana Shafi kuniona, Kishopo anafanya comedy lakini maisha hivi na hivi, akaona kama siko serious.
Okay.
Shafi akaniweka pembeni baada ya kuona Kishopo mbona kama yuko kumbe sio Kishopo yuko serious, maisha.
Maisha.
Ukifikiria huku kuna dewa kodi na nini, kwa hiyo unakuta muda wa kwenda location, muda wa kwenda location mimi kwa nini sikai ni force huku nipate hela nilipe kodi. Kwa mimi mkongwe muda mrefu. Sasa kuna kipindi kasema bwana liwalo na liwe hapa tena, akili ishachoka. Nikachukua huku nikaweka huku chwa, nikasema tunaondoka.
Okay. Comedy imezaa matunda lakini.
Inazaa matunda. Kila kukicha naona kuna utofauti.
Okay. Game yako ama timu yako ni peke yako ama kuna watu wengine wako nyuma?
Ipo vijana wangu hapo wametulia hapo. Niko mimi, niko na timu yangu nyuma hapo.
Na waona ukiwa unafanya nao. Unawalipa?
Wale bwana kuwalipa uongo. Tunafanya kazi likija naambia hilo hapo jamani. Wanajitangaza na wanaendelea kujitangaza, tunajitengeneza bado. Sina uwezo wa kusema sasa hivi bwana mwisho wa mwezi unakuwa unakula mia kadhaa, wewe unakula mia kadhaa, tunatengeneza. Madili yakija, nashukuru wananielewa. Nashukuru wananielewa.
Tunaweza kuigiza serious kweli ama tumezoea comedy?
Tunafanya, ogopa comedian. Comedian ana change, bwana hapa tu serious, tunaondoka. Lakini sasa mtu wa serious mwambie njoo tufurahishe, ngumu.
Ni ngumu.
Kwa sisi tunafanya.
Maana kuna watu wengine ukikutana naye tu hivi sura unasema kweli hapa sura ya comedy. Mimi nilivyokuona tu hapo nikasema huyu kweli comedian.
Sisi tunabadilika bwana.
Eti.
Serious. Uone mtu kama Vevo. Vevo ni comedian lakini anafanya serious, anafanya vizuri. Lakini sasa mtu anani ukimchukua umlete huku tunampoteza.
Okay. Kwa nini inakuwa hivyo?
Wao ushazoea sana muda wote serious serious. Si unajua serious sio mtu kwa kukunja uso kwa goti la kilema rafiki yangu.
Kukunja ngoma. Una maneno kweli.
Uso umenyata kato pila vingunguti. Lakini sisi kuna clip inatakiwa uje ujifanye unalialia kidogo utie mikazo kwa tunaweza. Sasa wao hawawezi.
Hivi unaweza kwenda kwenye zile shughuli za Uswahilini ukaanza kuchamba watu kwenye shughuli?
Mimi kwa nini kwenda na kuanza kuwachamba ndo hapana.
Umepewa tu hiyo kwamba Kishopu njoo tu utupigie misimu fulani hivi ya Kiswahili.
Nafika.
Maana kuna wengine wanachagua maeneo ya kwenda.
Mimi naangalia coin. Mimi naangalia coin kwa sababu mimi hata zamani nilikuwa kwenye vigodoro, nilikuwa naenda na sigara zangu. Nauza huko linapigwa dundo, mimi nauza sigara tatu jelo. Wewe ukinichekea hapa mimi nakuchekea asubuhi wakati ninavyoagiza vidali vya twiga, swala na chapa supu.
Hatari.
Wewe umenicheka usiku. Mimi leo nauza sigara zangu asubuhi naamka kibosibosi, suti tai.
Mimi naamini ulifuatilia issue ya Pastor Tony bwana ambaye alikuwa na trade, si ndio?
Mimi bwana nimeona tu juu juu hapa tu mitungi imefanywa nini, imefanywa nini, lakini da sijaingia in deep sababu ni nini ile mitungi ikapelekwa huko.
Kuna kauli fulani hivi ambayo Pastor Tony alizungumza akasema kuna watu mpaka wajizalilishe mitandaoni ndio wapate kula. Na ninaamini watu ambao wanafanya shughuli za mitandaoni ni pamoja na nyinyi content creator, kuna ma socialite. Sasa kauli kama ile, na wewe ikiwa ni mmoja kati ya watu ambao bwana mkionekana mitandaoni at least chochote kitu kinaingia. Wewe hili unaizungumziaje?
Ndo kama hivyo nasema.
Ni kweli mnajizalilisha, mnajichekechekesha huko ili mpate kula?
Kusema eti kujizalilisha uongo. Kwa sababu tukisema hata twende in deep, yeye mwenyewe anaweza akakosolewa pale kaona watu wabaya. In short yeye asimame kwenye unani wake na sisi hatuwezi, kwa sababu hajawahi kwenda kuliliwa shida. Kwa hiyo endelee tu yeye na nani zake, kwa sababu tukisema watu kama wale tuanda, yani tuwaseme wale dakika sifuri tu, tukianza kuwasema wale unakuta wana mambo yao nyuma nani, watu wanaacha. Kwa sababu wenyewe nimepita leo nimekuta mitungi imepostiwa, watu kuna maneno wameandika pale kwamba bwana 1 2 3, maneno ya kudhalilisha kwenye ile mitungi. Umeona? Unaweza kuzungumza hapo kwa kaongea kijana, lakini nimeona mitungi imepostiwa mitatu, afu yakaandikwa maneno yanayomhusu huyo Pastor Tony, ni maneno ya kudhalilisha. Sasa vitu kama hivyo unakuwa unaachana navyo, lakini hamna mtu anajizalilisha. Yeye anatafuta kwa upande wake na sisi tunatafuta kwa upande wake.
Okay. Safari zimekuwa nyingi sana mzee.
Nakwambia mambo mengi.
Tuna jipi kwa tunalipika chini ya carpet.
Ulijuaje? Ulijuaje?
Tunapika nini huko?
Huko bwana, kesi ishakuwa ngumu. Inabadilika. Afande, kesi yenyewe kesi, mashauri tu.
Inakuwa nini tena?
Kesi yenyewe kesi, mashauri tu ndio inakuja.
Okay. Kwa hiyo tunabadilika kwenye kesi ishakuwa ngumu, tunakuja kwa afande sasa.
Sasa mimi ndo nasema, namwambia afande, afande kesi yenyewe kesi ni mashauri tu.
Okay.
Afande anakazania kesi ishakuwa ngumu, tunaondoka tena. Kwa hiyo imebadilika tu kidogo.
Okay.
Iko hivyo.
Sawa, tuendelea kulisukuma gurudumu vizuri la burudani, lakini nikuulize swali kidogo. Naamini kwenye muziki fulani hivi wa singeli unaweza ukafiti hapo. Ushawaza kidogo kutoka huku ukaenda upande wa pili?
Na nyimbo kama 2 3 niliachiaga kipindi hicho najaribu singeli. Niliachia tena sio singeli, mpaka baadhi ya nyimbo nafanya covered.
We. Kumbe una vitu vingi.
Koni mi kama nani ya kuku.
Kaa nini?
Tusi maana hiyo inafanya hivi, inafanya anataga, anafanya nini, atajua mwenyewe.
Ai.
Kwa mimi nina mambo mengi. Kwa mimi naimba, nafanya comedy, la comedian wewe unaimba, yani unabadilika, watu hawakuchoki. Ndio maana mimi asubuhi unakuta kwenye clip nitawapostia jirani, hapa nitakuja kwa kesi ishakuwa ngumu, unakuja unapostia kitu kingine. Kwa hiyo anabadilika badilika, watu hawakuchoki. Lakini ukistiki sehemu moja, watu lazima wachoke. Watu wanakuja, leo kaamka na jirani, leo kaamka na Mwarabu, leo kaamka na hivi, watu hawakuchoki. Na kama hivyo tunafanya music kwa na tutegemee sehemu moja tupo tunapiga mchanganyo.
Kwa sababu nimeona pia comedian wengi tu wanapiga 2 in 1, kuna Steve kina Ndaro pia wanaachia ngoma zao.
Na ukifanya hivyo ndo, yani ukifanya hivyo respect, yani wewe unafanya comedian, unaimba, unafanya nini? Wewe hatari. Kwa sababu tuangalia hata hawa wakubwa wetu waliotutangulia walikuwa wanaimba. Kwa hiyo comedian ni watu hatari sana.
Ni kweli comedian ana tabia kujipendekeza kwa watu, watu wazito, watu ambao wana majina tayari.
Sio comedian wa watu wa show love. Hatuna kujipendekeza, sio watu wa show love. Wao ndo wanatupenda sisi kwa sababu wanatuchekesha. Eti tunawachekesha.
Mnawachekesha.
Lakini wao hawana kitu cha kutufanya sisi Lakini wao wanapenda ule ukaribu kwa sababu sisi ni wacheshi, ni zile jokes, lakini tukusema sisi tunajipendekeza, hakuna kitu kama hicho. Wao wenyewe bwana, nina jambo langu moja mbili tatu, na nyimbo yangu labda naachia, labda na kitu changu nataka mnipe support. Iko hivyo. Lakini kuhusu kujipendekeza usizani.
Kwa mnajipendekeza sana, mnajipeleka sana, mnaomba sana.
Hamna mwingine anapenda tu azungumze, yani unajua kila mtu anapenda kiki apate kuzungumzwa. Sasa mtu anaweza kuzungumza kama hivyo afu akiona anashambuliwa anaona yes, naondoka mjini. Siku hizi comedy anaweza kufanya kitu afu tunakuangalia hivi. Tukupeleke mjini wala nini?
Simba au Yanga?
An-nawmu al-aswadu fi dhilli shajaratan. Safari moja ililala simba katika kivuli cha mti. Ni mwana Simba bwana.
Mwana Simba.
Nashabikia timu ambayo imetajwa hata kwenye vitabu vya dini, Yanga imetajwa.
Simba itajwa wapi? Kisho.
Simba wa Yuda anaunguruma. Simba wa Yuda anaunguruma.
Usajili unaonaje?
Usajili mzuri tu, ni magoli tu, tumuombe Mungu. Kama salio kweli limetoka, inshallah mambo yatakuwa mazuri.
Shabiki kindakindaki ama shabiki jina?
Mimi sitaki kusema kindakindaki kwa sababu kadi sina. Mshabiki wa damu ana kadi. Mama mshabiki wa damu sijamuona hapa kwetu Tanzania, nasema sijamuona mimi. Kwa mshabiki wa damu mpaka uwe na kadi, lakini kama una kadi wewe sio mshabiki wa damu.
Okay.
Wewe mamluki tu.
Mashabiki wa Kishopu wategemee nini zaidi mbali na haya ambayo tumeyazungumza hapa?
Kuna series inakuja huko, inapikwa iko jikoni, wajiandae humo, wamuone Alhabibi Ndete alivyobadilika humo, tumeleta utofauti.
Hivi kutaka kutoka utumia shilingi ngapi?
Nikitaka naenda wapi kwanza?
Kutoka.
Nikitoka na sababu.
Kutoka ndio tukupati na washikaji nini?
Bwana mimi mvivu. Mimi mtu wa roho mbaya, roho mbaya, muda mwingi nakuwa niko ndani kama yani ile kutokaga tokaga hivi. Siwezi, si kwa sababu ya malezi tu ambayo nililelewa, naweza kawa ni hivyo, lakini kutoka sikudanganye ni mara chache sana, mpaka labda washikaji, bwana leo hatuambii kitu tunaondoka.
Au choe.
Ndio maana unionage kwenye party za watu wengi wengi, unakuta tu makomedian, mbona ukiangalia tu around ni wale wale, kina Kishopu tuko mbali, kwa sababu ni wavivu wa kutoka. Lakini kama tunashindwa sema mazoea.
Tumezoea wengine, mtu akitoka utasikia t-shirt tu hapa nimepiga 100,000, suruali 200,000, kiatu sijui 500,000, kama milioni na kitu hivi na ushe.
Sasa ile baadaye ndio inakukosti ile. Unakutana na bebe zinakwambia ina shida na siasa za, unaanza kupanga SS, oh sorry sikujua sema nini, sikiliza sio hivyo.
Nimeipenda unapanga SS.
Mwishoni unapanga SS, mwishoni kabisa ndio unaikaeni. Unaona anamwambia bwana na shida kiasi kadhaa, nitakutumia. Mtaa jioni, mara asubuhi, mchana, jioni, siku ya pili. Ukiambiwa unaachwa au ndio unaanza kupanga SS, oh sorry sikujua sema nini, sio hivyo, sikiliza, sielewi nini. Mwishoni kabisa nisamee, kumbe una hela. Lakini ukiwa umenyooka hivi, mwambie bwana mama 1 2 3, anajua kabisa. Yale maisha ya kideo yale yasitufanye basi ile yanaumiza sana.
Yeah. Je, kuona Kishopu akiwa na bebes ama sio mtu wa bebes?
Shetani sina changu, chumba lishabezi na Yesu Kristo.
Nimeipenda hiyo.
Wananipigaga sana.
Wanakupiga kwa nini? Wewe ni mpole sana.
Hamna, yani sio kama wananipiga ngumi.
Wanakupiga hela?
Yani uwaga tu ile akishakuja wamenitumia, maana wananitumia.
Sio kama unawatumia.
Tunatumiana. Tunatumiana. Sasa mimi nikiingiaga naingiaga mazima, afu dakika siku mbili tatu vikoini sina tena, bebe hizi zinaondoka. Nimeshapigwa matukio mpaka nimeamua kutulia hivi. Hivyo viklabu klabu ndio maana nakwambia sitaki hata kutoka, kwa sababu naona nilikuwa nikitoka night club nikienda sitaki kukutana na yule mtu. Alinitesa yule mbwa.
We.
Yaani hata kama duniani tufe dunia nzima zibakie nyumba mbili ya kwake na ya kwangu, siendi kumsalimia.
Kwa nini? Mbwa yule.
Alinitesa. Kwa hiyo ni kwa sometimes unaweza ukatoka ukienda maklabu unamuona sasa, ile ukimuona moyo unafanya pa. Kwa sasa kutengeneza kwamba bwana usitaki naonana naye, hiyo nahisi nayo ilichangia mimi kutoka toka usiku. Kwa nikawa mimi saa 2 nimelala. Sasa hivi mwili umekuja tu, mimi nilinyooka.
We.
Misuli nilitoka kana shindi aftari ya tambi.
Stress za mapenzi hizo zilikupiga?
Nipeleka. Ila nashukuru Mungu nimepitia kwa sasa hivi huko siwezi nikaumia. Nashukuru nimepitia hii situation mapema. Maana ikikuta ukubwa ndio hilo, unasikia mtu kajinyonga.
Kwa hiyo ilisababisha, ndio maana mimi bwana ile sijai kupost, sijai kufanya nini, kwa sababu sijaona kusema huyu bwana huyu kweli ni kweli au tunazinguana, kwa sababu unaweza kawa umejiweka mbele mbele, kumbe watu wanakuchora tu. Bwana moja mbili tatu, anampost huyo mtu moja mbili tatu. Kwa hiyo iko hivyo. Kwa hiyo akija kutokea mbeleni inshallah.
Ushawahi kufumania?
Kufumania. Swala la kufumania bwana, nilifumania, nilikuwa naona tu picha, lakini kwa kuta ile man to man hivi sijai kuwakuta.
Wewe ushawahi kukutwa?
Mimi nishai kukutwa.
Ehe, ikawaje?
Nitumie ubabe tu. Wewe nyumbani, wewe.
Sio kwamba hapo ulichagua mmoja.
Yule alikuwa yuko nyumbani yule, alibaki. Huyo alipigiwa simu alikuja ndo alirudi huko huko.
Kwa hiyo ukweli hapo alikuwa nyumbani. Kishop wewe.
Ndio akanipiga matukio wewe.
Ehe, kwa yani ile what goes around comes around bro.
Comes around.
Mambo akawa mazito.
Nilijooka. Kishopu sitaki kazi. Hiyo nayo ilichangia hata mimi kupotea kwenye game. Unaambia tukashoot na stress. Nataka kupiga hata na jiwe.
Mapenzi yanaweza kumpoteza mtu kwenye game?
Mapenzi ukiendekeza anakupoteza.
Kwa hiyo alikupoteza.
Mimi alinipoteza. Toka nikaenda kukaa Tanga, eti nimeenda kukaa Tanga sitaki kazi jamani.
Mapenzi shikamoo.
Kaambia umepewa nini wewe? Hamna hata cha maana, sio mazoea, ni mazoea tu. Hakuna mazoea. Unajua ushakaa na mtu muda mrefu more than 4 5 years unakuwa unamzoea, usharudi, nikirudi nyumbani mwenzangu yupo, nacheka. Hasa muda mwingine unarudi nyumbani hauna kuongea naye tena mpaka asubuhi. Ndio sisi masingo tukiingia tena labda simu ndo utacheka hehe, lakini hamna kumwambia bwana fanya moja mbili tatu.
Umechekesha sana. Sawa, lakini pole. Ushawahi kupitia situation ngumu ya mahusiano, huku mahusiano huku kazi, mpaka ukafikia hatua kuwaza yani ni bora nife tu?
Hiyo kufa ilikuwa inakuja pa inakuja inakuja inakataa.
Inakuja inakataa.
Maisha matamu nampenda, maisha matamu. Ikawa najifanya na kaza, lakini kuna muda zile usingizi ukiisha saa 9 ile unachukua simu unamtumia message atakutana nayo. Alafu ukimtumia pale ndo unarudi tena unalala. Kwamba asubuhi atakutana nayo. Kwa hiyo inatokea hiyo mtu ana nani? Anapoteza mpaka kazi kwa sababu muda mwingi anamwaza mtu, muda mwingi anamwaza mtu.
Okay, sawa. Tukiwa tunaelekea kumaliza, tunamalizaje mzee?
Mimi sina cha kusema, labda nitukane na wasikiliza nyie tu.
Basi tumalize na ule msemo wetu. Mimi naupenda huo. Alafu kuna una maneno fulani hivi ya Kiarabu. Ni kwamba dini imekaa mahala pake.
Nimesoma.
Umesoma, mashallah.
Nimesoma. Si haba, sikukimbia chuo japo bakora za chuo zinauma, lakini nijikaza. Kasoma soma inshallah, nimepata ilmu.
Na kwa tutegemee pia kuona wakati mwingine ukiimba kaswida.
Kuimba kaswida uongo, sidanganye.
Na kwa nini?
Sitaki anikute kama yule mzee kujifanya nani hapa, Mungu ataniwe.
Afu unarudi tena.
Ndio Mungu zina wanasema la yazuru rabbi wala yansa, Mwenyezi Mungu asahau wala kwake akipotei kitu. Sasa unaweza ukaja kama faza yule alikuja, mimi sitaki tena moja mbili tatu si mbili na nini. Baada ya siku mbili tatu njaa imempiga, anataka rudi tena kwenye game. Mwenyezi Mungu kakandamiza, ndio maana saizi mtu asikiki kwa sababu alishazungumza. Kama unatoka unaenda kufanya mambo, ukirudi wewe endelea na taratibu zako kama kawaida. Wachezaji wangapi wanaenda hija wanarudi, wakuja mwimbaji anaendelea, mcheza mpira anaendelea. Singine mtu kajilizaliza nini, kwa hiyo sitaki kuongea uongo.
Sawa, tumalize na msemo wetu hapo sasa.
Alo kaka, kaka uko nyumbani? Weka loudspeaker watu wengine wasikie. Nisikilize kaka. Mgeni Mmasai shuka za nini muda wa kulala? Kaka, kesi ishakuwa ngumu huku. Yaani kama shehe amekutwa na kilo moja, nusu mkaango nusu roast. Sidhani kama tunaelewa. Tayari tena mdogo wako yuko kituoni. Nasikia katoka huko kapita mitaa ya shule hapo, sikalewa. Basi nafikia kwenye ubao wa shule, kafika kwenye nani ile tangazo la shule ule ubao. Kakojoa. Kidogo mwalimu kaja namuuliza, vipi mbona umekojoa? Ubao umeandikaje? Oh, ubao umeandikwa usikojoe hapa. Wewe mbona umekojoa hapa? Unajua akamjibu nini mwalimu? Anaambia, oh, mimi nilijua hili jina la shule. Yuko ndani ninavyoambia huko. Haina haja kuja wewe tuma hela usielewa wewe. Wewe mbona mbishi kaka? Hem, nisikilize kaka. Kaka, mapenzi ni kama gololi tu. Unaweza ukamna mtu afu akakupa banju. Sidhani kama tuma hela haina haja kuja. Kesi ishakuwa ngumu huko.
Bwana umetisha sana Kishop Master, shukrani sana bwana.
Nashukuru sana na nyinyi kwa ujio wenu.
Wanakupataje huko?
Mimi bwana, kwenye social media napatikana jina Kishop Master, wengine wananiita Alhabibi Ndete, jitu min fiini ajitu Dar es Salaam afurukum pepeta kama nyavisha utaasha ndara. YouTube unapatikana kwa jina la Kishop Master Alhabibi Ndete, ndio majina yangu.
Haya, na sisi hapa na 69 Media, subscribe, comment yako ni muhimu sana. Tumekuwa na wakati mzuri na Kishop Master. Kesi ishakuwa ngumu kaka, lakini sasa inakuja nyingine. Kikubwa endelea kumfuatilia kupitia mitandao yake ya kijamii. Mimi ni Sami Baby, behind the camera Jungo Grafa. Till next time, bye bye.